Amepoa.
Mkurugenzi mtendaji, tunajua tuko live,
Ndio.
Tuko live.
tunasikika na tuko live. Kwa hiyo mkurugenzi, binafsi mimi mengi yamesemwa na vijana, lakini amekuja kucement manager. Kwa ujumla tunaenda vizuri, lakini tunakwenda vizuri kwa uongozi wako. Umetuwezesha, kwa sababu pasipo kutuwezesha tusingekuwa hapa tulipo. Kama alivyosema, mpaka sasa vijana wote wana mishahara, na ndio maana kama unavyoona vicheko, sura za tabashasha, kila mmoja anafurahia sasa, kwa sababu tunaye kiongozi ambaye kimsingi anajali. Umekuwa ni kiongozi mlezi, lakini ni mzazi. Ulianza vizuri, vijana walianza kujitolea. Mwanzo nyuso zilikuwa si nzuri sana, lakini baada ya kuwa sasa umewahakikisha kwamba sasa hivi wamequalify na tukaona kwamba wanaenda vizuri, ukatuashua kwamba wataendelea kupata mishahara na wanapata mishahara vizuri kwa wakati, na vile vile bahati nzuri umeahidi kwamba kama tutaendelea kufanya vizuri na kukusanya na kuwa wabunifu, basi mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo binafsi tu mkurugenzi, mimi nakushukuru, nawashukuru vijana wetu, lakini pia tunalishukuru baraza. Mheshimiwa Ridhiwani alisema kwamba tuna utamaduni wa kusemeana, kidole kimoja hakivunji chawa. Mmoja anakusanya fito, mwingine anakusanya kamba, tunajenga nyumba, hatimaye inasimama. Kwa hiyo mpaka sasa tunashukuru baraza la madiwani walifanya kazi nzuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa na juhudi, amekuwa akitutia moyo, amekuwa akitutaka, yani ana maono mazuri zaidi, Chalinze iwe na media kubwa. Sasa hivi tumeanza na redio, lakini kwa sababu miundombinu yetu inaruhusu, nadhani soon tunaweza tukawa na television. Lakini vile vile mimi tu niseme kwamba mkurugenzi, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituongoza, nadhani sasa na vijana wangu wanavyokwenda, tutakuwa na vipindi ambavyo vitakuwa na tija zaidi, na tumekaa na kusema pamoja na kuona kwamba tuongeze sasa ubunifu ili tuweze kuwa na walaji wengi wa habari. Tukiwa na walaji wengi, is obvious kwamba tutakuwa tumeencourage matangazo, na matangazo ndio yatakayotuingizia kipato. Tukiwa na kipato kizuri, basi tutaishi kwa amani na furaha. Lakini pia kwa sababu ya lengo kuu la redio hii ni kuyasema mafanikio ya serikali. Mkurugenzi, tumeplani sasa tuwe na kipindi kwa wiki, kuwe na kipindi cha kusema mafanikio ya serikali, kwa sababu tumejaribu kuona hizi exclusive za waheshimiwa, kwa sababu eneo letu ni pana, kuweza kuwachukua kutoka kona moja mpaka nyingine, wakati mwingine inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo tukatengeneza modality ambayo tutahakikisha mafanikio yanasemwa ya halmashauri kupitia kitengo. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi pia, japo watakuja pia hapa studio, lakini tutakuwa na yale mazuri ambayo ni ya haraka yanayofanywa ili wananchi waweze kufahamu. Kwa hiyo kwa wiki at least tutakuwa na kipindi cha nusu saa cha kusema tu mafanikio ambayo yamefanywa kwa wiki hii, shughuli za maendeleo ambazo zimetekelezwa. Kwa hiyo lengo ni kufikisha ujumbe kwa wananchi na wananchi wajue serikali yao inayoyafanya. Baada ya kusema hayo, mkurugenzi, tunashukuru mno kwa ujio wako, umetuheshimisha kama walivyosema. Kitengo cha habari ni kitengo cha mawasiliano ambacho kinaunganisha taasisi. Najua hata wasikilizaji wanasikia, wanaona jinsi kitengo cha mawasiliano kinavyofanya, lakini kimewezeshwa na management, na huu ni ushindi wa management nzima. Baada ya kusema hayo, sasa nilikuwa sasa mkurugenzi niwaombe watangazaji wetu sasa waanze zoezi zima sasa la namna ya ukataji wa keki.
Labda kabla hatujakwenda kwa zoezi la kukata keki. Amesafiri.
Anaumwa.
Anaumwa. Sasa simkambebe leo ndo anniversary yenyewe ya Chalinze FM. Basi mjitambulishe nyinyi tuwasikie sauti yenu. Unaanza hapo anasema wapishe basi.
Mimi naitwa Flora Macha, ninatangaza kipindi cha burudani kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Lakini Jumamosi pia nina kipindi cha Mikito ya Kale.
Mikito ya Kale ndio nini?
Mikito ya Kale ni zile nyimbo za wazee wa zamani, historia.
Za Kinyamwezi.
Hapana, za kina Remmy Ongala zile, za
Mbona kina Remmy Ongala sio wa zamani?
Za kina Madilu System.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Asante sana.
Yeah.
Mimi mkurugenzi halmashauri ya Chalinze, jina langu naitwa Zainab Ngambila, nafanya kipindi cha Gumzo Leo kuanzia saa ndio.
Wewe Zainab Gambira, wewe Mkwere.
Hapana. Mimi mtu wa Morogoro.
Ah, karibu.
Nafanya kipindi cha Gumzo kinaanza majira ya saa 4 za asubuhi mpaka saa 7 za mchana.
Ndio.
Ndio kile kipindi ambacho kina taarabu, kina heka heka nyingi, ndio hicho. Lakini pia mimi ni sports lady wa Chalinze FM, nafanya kipindi cha michezo pia. Lakini pia nitumie fursa hii kukushukuru kuja hapa. Kwanza wanasema umetuheshimisha, umetutukuza kuja hapa kujumuika nasi katika kusherehekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu tulipoanza kurusha vipindi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kiongozi wetu na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili basi anasema kituo chetu kizidi kukua zaidi na zaidi.
Asante sana. Zainab.
Mimi kwa jina naitwa Miriam Olodi, ni mtangazaji wa kipindi cha asubuhi Amka na Chalinze.
Ndio ile wanaopiga simu kwamba mji mchafu, ndio hiyo.
Kwa hiyo
Ndio hicho.
uga kuna segment mbalimbali, miongoni mwao ni hiyo mada chombezi, lakini kwa sasa hivi tumekibadilisha, kuna maswali tumeweka kwa mfumo wa maswali, kwa maana kunakuwa kuna vitu vingi kwa wakati mmoja, wananchi wanapata nafasi ya kuchangia, kama ni kuelimisha, kama ni kutoa maoni.
Imani yule wa kiwango ndio ile wanaopiga asubuhi.
Ehe, Imani Tanganyika.
Nasikiliza mimi.
Kwa hiyo kwa muktadha huo, kwa maana tunapata wigo mpana wa wasikilizaji kutoka sehemu mbalimbali wanachangia kulingana na mada mbalimbali ambazo asubuhi huwa tunakuwa tunazipanga kulingana na uelewa wa watu, kwa maana ile asubuhi wananchi wanapata nafasi ya kutoa yale ambayo wanaona wao kwamba yapi ni mazuri ni yapi, kama ni kuipongeza halmashauri ya Chalinze kwa namna ya utendaji kazi, lakini pia hata kwa hayo mengine ambayo wanayasikia.
Asante sana.
Shukrani.
Mwingine
Naitwa Noela Mtavangu, ni mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha Gumzo Leo kinachoruka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Lakini pia ninatangaza kipindi cha watoto Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 5 kinaitwa Nyota Njema. Lakini kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 5:30 tuna kipindi pia cha watoto kinaitwa Bahari ya Maarifa. Hicho kipindi cha Bahari ya Maarifa ni kipindi cha watoto, tunawarekodi walimu au wanakuja hapa wanatoa masomo tofauti tofauti, mada tofauti, labda ni sayansi, leo wanazungumzia mada ya udongo. Kwa hiyo watoto wanapata kujifunza kupitia redio yetu ya Chalinze FM. Lakini pia nina kipindi cha afya kinaitwa Afya ni Mtaji, siku ya Jumamosi kuanzia saa 7:30 za mchana mpaka saa 9 alasiri.
wanakujaga hapa mchaji wa vituo kwenye kituo hicho vituo watu wa afya wanakuja
Walimu, yes, tunawatumia madaktari wetu hapa halmashauri ya Chalinze. Kimegawanyika afya kwenye upande wa magonjwa, afya kwenye upande, yes, wa dawa na lishe.
kinga taka ngumu na
Kwa siku kama tumeandaa mada za lishe, basi atakuja afisa lishe.
mnamwitaga yule bibilisha Zainab anakuja.
Yes, wanakuja Zainab Waziri, anakuja Baraka kwenye upande wa madaktari.
Sawa. Na kwenye taka ngumu anakuja nani? Uzoaji wa taka
Taka ngumu wakina Mwakapugi.
Mwaka kumi.
Yes.
Asante sana.
Lakini pia hujamalizia afisa masoko.
Aha, pia ni afisa masoko wa Chalinze FM na yes, kwenye upande wa matangazo na uuzaji wa airtime.
Chalinze FM. Ndio. Asante sana. Haya, wa mwisho.
Na Jumamosi nafanya kipindi cha
We t-shirt yako ya Chalinze FM iko wapi? Au ulikuwa mtoro ni? Tuendelee.
Jumamosi nafanya kipindi cha Amka na Chalinze on Saturday kuanzia saa 1 mpaka saa 4 asubuhi, na ni mwandaaji pia wa kipindi hicho.
Asante sana. Mwingine wa mwisho nani?
Mkuu, mimi kwa majina naitwa Nasoro Ibrahim na hudumu kwenye upande wa TEHAMA na kuendesha akaunti za redio.
Lakini hujagusagusa vipindi.
Hapa ni mtayarishaji baadhi ya vipindi tu.
Hujaanza kutangaza eh?
Hapana.
Asante sana. Ulikuwa unanioji? Karibu.
Kwa majina naitwa Swed Steven Kazidi. Mimi ni mtangazaji wa na mimi ni mwandaji wa kipindi cha sports, nafanya kipindi cha Sports Corner, lakini nafanya kipindi cha Maskani na pia nafanya kipindi cha Dondoo za Sports kila siku asubuhi.
Wewe ndo kile kipindi ulichonoji cha maskani bado kipo?
Ndo mimi kile kipo na ndo hichi hapa ndo tu saizi hapa.
Hii maskani.
Hii maskani. Kwa hiyo sisi watu wa maskani tumebarikiwa kwa ajili ya kuendelea kukupata.
Ni kweli.
Wana msemo mjini wanasema tajiri umepoa.
Nakushukuru sana.
Huyo alifanya interview ya kwanza kabisa na Mheshimiwa Waziri
Karibu.
Kwa majina naitwa Nasim Ali Salum, lakini almaarufu kama Don King Official Excellence Digital Bandi, Top Presenter, afya akili imezingatiwa. Ila kwa sasa hivi mheshimiwa niite Hadi.
Yeah.
Nafanya kipindi cha Bongo Flava, Challenge Flavor bana, saa 7 mpaka saa 10 kamili jioni.
Bongo Flava eh? Asante sana.
Jina halisi naitwa Datson Rafael Swedi, ila jina la kimtaa naitwa Bab Zuzu Verosa.
Karibu Babu Zuzu. Vipindi gani?
Mi nafanya maskani, lakini pia na kipindi cha michezo nafanya.
Katika kipindi cha michezo eh? Haya, asante. Wa mwisho nani?
Mwisho.
Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Hussein Charles Ngodomi almaarufu kama DJ Kadaga. Ndio DJ.
Ah, wewe ndio DJ wetu. Ndio una mix zile muziki nini? Ah, Kadaga. Asante sana bwana Kadaga.
Kwa majina naitwa Brighton Xavier, ni mwandishi wa mkuu wa wilaya, lakini pia ni zao la Chalinze FM kwa sababu nilianzia hapa kabla ya kwenda kwa mkuu wa wilaya.
Hivi alianza hapo eh?
Yes.
Ah, kwa hapo una kipindi gani?
Kipindi naanza hapo bado nilikuwa sijapata kipindi, lakini nilikuwa katika upande wa graphics na IT.
Ah, asante. Oh. Na wewe t-shirt yako iko wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Idi John Gombela, ni manager ya Chalinze FM. Cha kwanza napenda kukushukuru wewe mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze kwa sababu hiki kituo bila jitihada zako leo kisingeweza kufika hapa kilipo. Pili, nitoe pongezi zangu kwa baraza la madiwani la halmashauri ya Chalinze likiongozwa na mwenyekiti bingwa kabisa Bwana Hassan Rajabu Mwenyikondo, mzee wa Msogo.
Mzee wa Msogo.
Ametusaidia mengi kwa hekima zao, busara zao kama madiwani kufika hapa. Tatu, kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze kakaangu Ridhiwani Jakaya Kikwete, tulipitia mengi sana kwenye mapambano ya Chalinze FM isimame na mpaka leo tumefikia hatua hii. Tunazungumzia mwaka mmoja wa Chalinze FM kwenye mafanikio makubwa sana, mkurugenzi mtendaji. Wakati tunaanza Chalinze FM kurusha matangazo, tumeanza na vipindi viwili. Tulianza na Amka na Chalinze ambacho kilichokuwa kinaruka na cha Bongo Flava mchana. Lakini kuonyesha maendeleo ya Chalinze FM tukafikia na vipindi vingine vikafuata kama Gumzo, Sports Corner, kipindi cha Maskani, na pia tuna kipindi tumekiandaa kitaanza exclusive kwa ajili ya madiwani kuja kuzungumzia walichofanya huko kwenye kata zao, ambacho tunakita kata kwa kata, ambacho madiwani watakuja, maafisa tarafa watakuja kuzungumza juu ya maendeleo yaliyofanyika kwenye halmashauri yetu ya Chalinze. Pia tulianza kwa coverage ndogo sana wakati tunaanza mwaka mmoja uliopita. Tulianza coverage ya haikufika hata Msata, tulikuwa within kwenye kata ya Bulingo. Lakini leo tunapozungumza watu wa Handeni Tanga wanatusikiliza, watu wa Morogoro vijijini, wa Morogoro wanatusikiliza, Kibaha wanatusikiliza. All in all tuliweza kufanikiwa kuingia kwenye online radio kama ulivyosema. Wakati tunaanza, mkurugenzi mtendaji, tulianza na vijana kujitolea. Tulipata vijana kama 10 hivi walianza kujitolea, lakini sasa hivi ndio maana nikasema tunatangaza shukrani kwako. Vijana wote wana mishahara na wana ajira Chalinze FM. Haya ni matunda ambayo wewe uliweza kutusimamia kama kiongozi wetu kufika hapa tulipo. Hii birthday ni ya Chalinze FM na pia ni birthday ya kwako pia. Sisi tumeitunuku kwako kwa ajili ya wewe uliweza kutusimamia vema mpaka tunafika hapa. All in all, nimshukuru mkuu wa kitengo chetu kakaangu John Mliambati, ametuongoza vema sana kwa sababu kwenye jumuiko lolote lile maki mimi si John.
Au babako, sababu si John.
Tatizo sasa huyu Msukuma.
Anasema nao ulitokea huko.
Msukuma babake ni Mkwele. Sasa yeye ndio anajua hizo babake.
Ni kweli.
Kabisa. Tunapenda kumshukuru kama vijana wake pale tunapotokea changamoto huwa yupo karibu nasi, anatuita kutuweka sawa ili mradi gurudumu hili liende. Kimsingi kasimama kama kaka, kasimama kama baba kwetu. Tunamshukuru sana kwa umoja aliyotujengea. Ni hayo mkurugenzi mtendaji, tunapenda kushukuru.
Haya, kitengo ukifika kitengo.